Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho
Hivyo najua wewe kabisa mimi unanifanyaga siku yangu inaisha kabisa bila kujua. Eh? Wakati mwingine mpaka huwa najiulizaga maswali kwamba Mungu, hivi inawezekana huwa ananionea wivu, ananipunja kabisa, siku yangu inaisha tu hivi hivi, hasa hasa nikiwa na wewe. Eh?
Yaani Shigela bana. Na mimi nakupenda pia. Lakini leo uliwaza nini jamani? Hadi ukaja nyumbani, si unamjua yule mzee alivyo mkorofi?
Yaani nilichokuja kugundua Selina, kitu kimoja. Kumbe mapenzi yana nguvu kubwa sana ya kuvuta, zaidi hata ya sumaku. Yaani mimi pale nyumbani nilikuwa ninaona ni sehemu salama kabisa, yaani sehemu tulivu, yaani kama sehemu ambayo panapatikana kabisa asali na maziwa. Yaani nikaona hamna shida kabisa. Yaani Selina,
Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia haumuogopi tena baba?
kusema kumuogopa, simuogopi.
Unamuogopa.
We, simuogopi. Sema tu hivi, kwa sababu yeye amenizalia tu kaasali ka moyo wangu. Kani kikawiza. Ndiyo maana mimi namuheshimu, ila kusema eti namuogopa hakuna.
Haya bana. Sasa umefikia wapi kwenye lile swala letu la kuishi pamoja?
Ehe, hena holulu. Yaani mimi wewe unanichelewesha wewe tu. Ukisema uko tayari hata sasa hivi tunaenda. Tunaenda kabisa. Unajua mimi nakupendaga sana Selina wangu. Yeah.
Wewe ndo uliniambia kwamba kuna mambo ambayo unataka uyamalizie alafu ndo tuoane. Saa hizi tena unasema mimi ndo nakuchelewesha. Jamani Shigela, mbona sikuelewi?
Si nilijisahau, nilisahau. Yaani tupo tunafanya mipango tunamalizia tu. Ili mimi nilete mahali kabisa kwenu. Nikuoe na kutolegete uwe mke wangu. Si unajua tena mimi na wewe. Yaani mimi na wewe, wewe ni mizizi, halafu mimi ni ardhi. Ina maana tunatakiwa tuwe pamoja mimi na wewe ili kusudi sasa majani yaote, hii binti nayo ipate afya njema kabisa. Si unajua mti unajidai ukiwa kwenye reality, na mimi ndio ardhi sasa. Yaani kwa kweli bwana na wewe.
Shigela, umesema mahali?
Mahali gete tulete kwenu na kutole.
Ai.
Yaani uwe mke wane gete, yani wewe.
Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.
Ehe baba. Nafuma hakaya na welo nduhu. Oyela yelaga.
Kwa hiyo baba kwila nali nduhu baba, wanibona hamo ndi hakaya nulu nghana nalishikiliha.
Alilūlū baba, nibūlī ītī ūtī sawa ūmuntwe? Tūkūhoyela lūlū īshida yane īyo yanenhaga kweli?
Ūlīdeba Mabula, nalīkūbona gītī ūtī sawa ūbebe sababu ūlīyichanganya bebe ng'wenekele. Wayomba wabītaga dilū ūkabona akajele gītī katī sawa ūmuntwe, halafu īhaha ūlīyomba ūnene natī sawa. Īpye ūlīyomba ūlīdeba baba nūlū hamo ūtadebile ūbūmuhimu ūbo kalīnabo akajele ūkūlīnene, nūlū hamo ūlīyomba dūhū.
Nalībona lūlū ūmhayo gwenūyo tūlekanage nago, tūhoyelage ūmhayo ūyo oniwīla gīkī ūkūshoka nkoye mhīndī lūlū tūhoye, nashoka nkoye.
Aliyo baba ūlū nakūbona gītī ūmuntwe jilīmo gete alīyo ūlīyombela baba. Kwahiyo ūnene nakūdeba īshida īyo ūlīnayo baba īyo wizaga nayo. Nabimalikia nani mukayombaga banani aba abakalotaga.
Ūbyagi nfumu.
Nabi mfumu ūnene baba, nakūdeba īshida īyo ūlīnayo.
Nahene baba lūlū tūyīlekage īyenīyo, ūnisamehe baba. Nakūkūkoba lūshikū lūngī, kamalage kwanza īliswala lya kajele akasumba kiyo, nakūshoka nkoye.
Nicholage baba lūshikū lūngī, ndīnamakoye matale no aya ūtī nakūdeba ūbebe. Sawa?
Nahene baba lūlū.
Nakapumzishe. Ūlīchola būsabi baba?
Baba mukaya no baba ūlīnsūmba ng'wichane. Ūgoyi namaye nangu ūmo nawīlīlagwa, alīyo ūkūninhaga nkono bogīkī ūnene nafunyaga bochiza.
Yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu.
Mi naona una sababu ya kuwa na wasiwasi, maana kama mtoto malezi anayapata, Na sijawahi kukuomba matumizi, maana najiweza kwa kila kitu.
Naomba nikuulize swali. Huyo mtoto ni wa kwangu au si wa kwangu? Maana nahisi kama kuna mchezo unanichezea mimi.
Huyu ni mtoto wako Alex. Siwezi kudhulumu damu yako. Ukizingatia mimi na wewe hatukuwahi kukosana.
Sasa kwa kuwa umenithibitishia mtoto ni wa kwangu, basi naomba nimkamlee mimi mwenyewe.
Kwa nini Alex? Hivi huyu mtoto ni wa kutengana na mimi mama yake kweli? Alafu mbona naona kama unatumia nguvu sana wakati mimi nimekuelewesha kwa kila kitu.
Sikiza nikwambie. Nipo tayari kulipa gharama zozote ambazo zimetumika kumfikisha huyo mtoto hapo hapo alipo. Unanielewa? Ili mradi tu nataka nikae na mwanangu, nataka nimlee mimi mwenyewe.
Hivi toka tuanze kuongea, kuna sehemu yoyote ambayo nimeongelea mimi kuhusu pesa?
Okay, basi tusiende mbali. Mwanangu nampataje?
Subiri akue, alafu kila kitu niachie mimi. Ukizingatia Alex, mimi bado nakuhitaji.
Sikiza nikwambie. Swala langu la mtoto na wewe kunihitaji mimi ni vitu viwili tofauti. Ninachokihitaji mimi ni mwanangu tu.
Ndio hivyo bwana. Nilikuwa naelekea kwa mzee mmoja hapo chini anauza shamba. Nikaona si vyema niwapitilize bila kuwasalimia.
Kweli kweli.
Lakini pia nilikuwa na kajambo kamoja.
Babangu.
Una habari gani hapo kwa mzee Malando kuhusiana na kijana wake yule Jeremia?
Hapo kwa mzee Malando hapo. Taarifa nimezipata. Alinielezea kaka yangu. Akasema hivi, nimemuona Jeremia sehemu hayuko sawa.
Kuntabanya nankwe ndo akaja kuniambia hicho kitu hayuko sawa. Mchana mchana tena agazuna gane gali gajira gaminzi, naye akaja akasema hivyo hivyo kwamba dada, nimekutana na Jeremia hayuko sawa, yani hosalaga dada, hosalaga Jeremia ati sawa. Sikuamini. Jioni tulikuwa tunatoka sokoni tumanya no NTEMI
Kukaya lulu mayu nene aho wela hadilu nenhela taarifa giki akayanda kang'wa Malando angu ukadebile akajele?
Nagatebile.
Niza nuwilwa giki kalibandukaga ūmuntwe mpaka katisiza kufuma kakūpelaga. Sasa nakūkacholaga nabīta mumayīlayīla mumasakasaka kūnū mumashamba natīnakabona, hamo ūko mwafumīla kwenūko mama mwakabonagako?
Ii nduhu gete baba shi takije ukubona gete tutabone buli.
Atinakabona. Angū. Nīyo mayū mpaka nīyo mpaka ītaga kinehe akayanda kenaka yene lūlū nahene
Nahene lulu baba.
mpaka kwigela akayanda kenaka.
Nīnakuwīla kinehe ūkūzunya yane lūlū gīkī akajele nibangi gete ūzunije ahene. Gīkī ūkūhaya na mabūlogi, bangi alīmonaga ūnwani nang'hwe alīkī bangi saga īlikofia dūhū lilīonyesha gete bangi.
Lekaga gete lekaga.
Kwa hiyo unaweza kuwa unahisi labda amekutwa na nini?
Bantulile ntumba.
Wananchi wangu bwana, kwa swala kidogo tu amepigwa mtumba. Hapana, kuna malaria, kuna mambo mengine. Mimi nachokihisi kulingana na mzee wake amefariki hivi karibuni, huoni kwamba anaweza kuwa amepata mawazo sana, maana alikuwa hajajiandaa kupokea familia, familia sasa hivi inamtegemea. Huwezi kuona kwamba amefikiria sana, kakuta labda amechanganyikiwa.
Labda siwezi sasa kujua, lakini usatu ghafula ghafula tu chini kwa mwenyekiti one. Mbona imekuwa ghafla?
Imekuwa ghafla.
Imekuwa ghafla.
Hata hivyo magonjwa mara nyingi yanaingia ghafla, yapigi hodi, lakini sio mbaya. Nachokifanya, ngoja nishuke kwa huyu mzee, kama nitapata nafasi nitapita kwao Jeremia ili na wao nikawasalimie.
Sawa sawa sawa. Haya mwenyekiti wangu, oweja sana baba.
Haya, haina shida. Haya, hii ni moja ya majukumu yetu, kwa hiyo sio na wasiwasi. Haya, ngoja mimi niteremke hapo.
Nashukuru sana. Haya baba.
Haya bwana.
Angalau leo umeongea kitu kizuri ambacho kimeongeza afya kwenye moyo wangu. Sasa naomba nikuache. Nimwahi yule mzee nyumbani nikaendelee na shughuli zangu, asije akafika akanikosa. Hii vita itakayoibuka hapo itakuwa hatari.
Unadhani mimi nina neno? Mimi nimesharidhika kabisa na wewe. Nimesharidhika. Wewe unachotakiwa kukijua tu, mimi nakupenda. Yaani ukae unajua kabisa kwamba mimi nakupenda wewe. Natamani nikuchukue mzima kabisa. Ungelikuwa hata kadogo kama kasabuni, ningekuweka kwenye mfuko. Popote tu nikifika, nikitaka nikuone na kuchunguliamo. Yaani wewe kwa kweli. Hujui
Nakupenda pia Shigela. Na ila leo umenitisha, unajua.
kwa nini?
Nimeogopa.
Sasa mimi nakuogopeshaje wakati mimi siwezi kuwa na hofu? Ninapokuwa ninapenda siwezi kuvumilia, kamoyo kangu kalikuwa kanadunda, kanarudi, kanadunda.
Basi ushaniona moyo umetulia.
Umeshikaje hapa?
Sitaki bana Shigela, mimi naenda.
Yaani wewe.
Tutaonana baadaye saa.
Hebu gusa hapo tena hapo.
Nimwahi yule mzee sitaki.
Gusa basi. Hey, yeah. Yeah, Selina wewe jamani, utanioa. Jamani Selina wangu. Yaani haka kanike haka, yani paka na kuoa wewe. Bora waniue Ila mimi wewe lazima nikuoe. Tutaoana hata ndani ya kaburini. Wataniua, tunaoana. Kaselina kwanza katako kake yani kananifurahishaga tu. Ndio maana mimi nasemaga kanakuwa kanatembea, siji kanakuwa kanacheza, kanacheza, kanacheza. Hapo tu mimi ndo naisha kabisa. Hawa ndio wananifanyaga mimi na yeah.
We Nyamiji. Nyamiji. Vipi? Mbona una wasiwasi kama mwogea nje? Uko sawa? Uko unakotoka vipi? Uko sawa kweli?
Tabiza, ni kweli Jeremia amekuwa chizi. Nimekutana naye huko, amenipiga. Na hapa nilikuwa nimebeba mboga. Unaona hadi mfuko wangu ulivyochanika. Yaani nyanya zangu zote zimeharibikia pale aliponipiga. Ah!
Na wewe Nyamiji, umekutana na Jeremia? Yaani unaona hapa mimi nimetoka kisimani. Story huko ni Jeremia kawa chizi kawa chizi. Kwa kweli hata sielewi shogangu.
Kinachoniumiza mimi sio yeye kutaka kunipiga, ila ni ile hali ya uchizi. Kaka wa watu kawa chizi kabisa. Sijui amekuwaje, anaongea maneno tu ya ajabu, sijui ni kabila gani.
Ila huyu mzee Simoni huyu mzee Simoni. Kumbe utuzima ovyo. Hivi anaona raha anavyomfanyia hivyo mwenzie? Yaani mtoto wa mwenzie anamfanya kila siku anaokota makopo barabarani, anamfanya awe chizi, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Na maana hii dunia mapenzi yaleta nini? Kwa tusipendane sasa eti.
Tabiza, Tabiza, sitaki uamini kama yule mzee anaweza akamfanyia hivyo, ila watu wanaweza kutumia mfumo huo huo kumharibu kabisa Jeremia na akawa chizi, kwa sababu wanajua ile familia ya mzee Simoni na Jeremia hazingiliani kabisa, ni tofauti.
Kwa kweli tumwombee tu kwa Mungu Nyamiji. Maana anavyosikia. Hey, rafiki yake NTEMI. Yaani kawa chizi zaidi ya, yani zaidi hata ya Jeremia, kama mara tano yake. Maana anavyotapatapa yule kaka. Hey, yani kama sijui simba alikosa mshale wa sumu. Yani sasa hivi anatafuta wahusika waliomfanyia hilo jambo, akikutana nao kimeumana.
Na ninavyomjua NTEMI alivyokuwa mkorofi, ikitokea umeingia kwenye 18 zake, sijui atakufanya nini, siwezi kukusimulia.
Kwa kweli rafiki yangu ya hiki kijiji tu yawezi. Maana kila siku ni mapya. Mimi nishachoka kwanza na hii ndio maana wananipigisha tu umbea. Shogangu mimi naenda kesho tukutane, sawa?
Sawa.
Mimi naenda, bye. Wasalimie nyumbani.
Usisahau kumsalimia baba mwenyekiti.
Haya sawa, bye.
Kumbe Mavelo umesharudi tayari.
We Vero, tangu umeondoka ndo unarudi sasa hivi ama umeleta ukarudi tena?
Yaani mama huwezi amini. Ni bora ningekuwa nimeleta afu nikarudia. Hii ndio awamu ya kwanza. Tulikuwa tu tukisimama tuwapiga story na mashoga zangu kwa umbea, si unajua jambo.
Yaani we na hiyo kampani yako tangu mmeondoka kwenda mjini mmerudi akili zinafanana.
Sasa mama mdogo, sisi hapo tumekosea nini? Yaani wewe uishiwe maneno kila siku.
Basi tuachane na hayo. Leo nimekutana na mpya live bila chenga mama.
Wewe. Tulia nikae mama. Takusaidia kumenya nada. Mpya gani mama?
Huwezi amini nimekutana na Mabula kama muujiza, kapendeza. Sio Mabula wa kipindi kile.
Usiniambie. Usiniambie mama mdogo.
Ndo nishakwambia.
Ikaweje?
Wakati huo natoka center. Umekuja lini jamani Mabula?
Nimefika jana na hapa natokea kwa NTEMI, nilikuwa na shida naye.
Kwa NTEMI tena?
Kuna nini kwa tajiri yetu wa kijiji jamani?
Nataka niuzie ng'ombe wa kufuga, maana mbegu wake wale ni mbegu nzuri sana. Wengi wao wana mbegu za kawaida tu.
Wewe NTEMI huyu unayemjua mimi akuzie wewe ng'ombe kabisa, umemsahau.
Ni mtata kweli, japo amekubali, lakini natakiwa nitumie nguvu nyingi sana.
Umefikia wapi jamani?
Nipo home kwa sister. Vipi wewe? Niliambiwa haukuwepo.
Nimefika majuzi, nilikuwa mashambani.
Kwa vile tumekutana, tupange bwana siku ya kukutana, maana tuna mengi ya kuzungumza. Nimekumisi sana.
Basi sawa, nadhani tukikutana tutaongea mengi zaidi, maana ni miaka mingi hatujaonana.
Hakuna shida Manugwa, naomba unipatie namba yako ya simu, nitakupigia tuonane, tuzungumze vizuri.
Namba yangu mimi
Namba yako ya simu.
taina washo wake, andika tu mwenyewe.
Aya, nitajie namba yako.
07 69 08 81 16.
Asante.
Umependeza jamani.
Asante. Lakini na umenona. Kipindi na kuacha ulikuwa kembamba, sasa hivi umekuwa chibonge mama we.
Ila umependeza jamani.
Asante Manu. Basi sawa, tutawasiliana.
Bye.
Jitahidi tuwasiliane.
Sawa.
Hakuna shida.
Sawa.
Haya.
Bye.
Niliacha kitu kabisa hii.
Bye. Jamani kapendeza.
Wewe Mabula yuko hapa hapa kijijini.
Sio kwamba yupo, sema kapendeza. Tena kapendeza sana.
Sasa nisikize mamdogo, huu ndio wakati wako wa kumweka Mabula mkononi, na ikiwezekana akuoe kabisa.
We Vero wewe, kwa muonekano ule awe hana mwanamke kweli?
Hivi wewe mamdogo, upo karne ipi? Sio kila mwanamume unayemuona mtanashati barabarani, aidha unamjua ama umjui. Atakuwa anasijui na mahusiano tena unayofikiria wewe. Unajidanganya sana.
Na wasiwasi, maana kwa muonekano ule awe kabisa anaishi mwenyewe hana mke, maana muda mwingi hatujaonana.
Niamini mimi, hakuna mwanaume wa peke yako. Upo. Na hata vitabu vya dini vinatuambia ufalme wa Mungu mama unatekwa na mwenye nguvu, akili kumkichwa.
Naona ndio maana umeamua kupambania kurudi kwa NTEMI.
Kunyang'anya tonge mdomoni, hayupo na hajazaliwa bado.
Ila kweli hata wewe na NTEMI mmetoka mbali, kukosana ni sehemu ya maisha tu.
Kwa kuwa umefahamu mimi na NTEMI tumetoka mbali, wakati ni wako. Mabula akajileta mwenyewe kwenye mdomo wa simba. Wanisikia mamdogo? Kumgeuza swala ni halali yako.
Usijali, nitahakikisha Mabula namweka hapa.
Aha. Huyo ndo mama yake Vero nilikuwa namtaka.
Ndio hivyo.
Kazi iendelee hapa.
Subiri uone, subiri uone.
Ukiniangusha mamdogo, maua yako yote utayapanga hapo uwanjani.
Siwezi kukuangusha. Si unanijua mimi?
Na haya yangu macho.
Utaona hapa baba, hapa takuwa hapa.
Yaani nataka wewe babangu mdogo.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba.